Salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko wapi? Kitabu Iyadatil Maridhi wa Tashyi'il Mayyit, maandiko ya kutembelea mgonjwa na kwenda kumzika aliyekufa. Maandiko yanayohusu kumtembelea mgonjwa na kwenda kumzika aliyekufa. Tashyi'i manake ni kufuata jeneza na mambo yote yanayoambatana na hayo. Kwa hivyo tunatumia neno moja tu, kwenda kumzika aliyekufa Muislamu. Wassalatu alayhi, na kumsalia, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria maziko yake, walmukthi inda kabrihi, na kukaa penye kaburi lake, baada dafnihi, baada ya kuzikwa kwake. Anil Barai bin Azib radhiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama biiyadati almaridhi wattiba'i aljinazati wa tashmiti alatisi wa ibrari almuqsimi wa nasri almadhlumi wa ijabati ad-da'i wa ifsha'i salami. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza ambayo al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anaiweka kwenye mlango huu wa kitabu Iyadatil Maridhi, maandiko ya kutembelea mgonjwa, wa tashyi'il mayiti, na kulifuata jeneza, wa salati alayhi, na kumsalia, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria maziko yake, walmukthi inda kabrihi, na kukaa penye kaburi lake, baada dafnihi, baada ya kuzikwa. Yaani akishazikwa sio kwamba mkurupuke kuondoka, mbakie pale angalau dakika moja mbili tatu kumwombea dua. Hadithi ya kwanza kabisa anayoiweka ni hii, anil Bara ibn Azib, kutoka kwa Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake. Wote wawili hawa walikuwa masahaba, Bara na Azib. Qala, kasema huyu Bara, amarana Rasulullahi, alituamrisha mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, biiyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa. Kwa hivyo kumtembelea mgonjwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sunna kubwa sana ukipata taarifa ya Muislamu mwenzako anaumwa ukamtembelea, utakuwa umetekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutaiondoa kwenye ufaradhi, basi itakuwa ni sunna kubwa. Na wale ambao wanaweka msimamo mkali watasema ni faradhi kwa mtu unayemjua kumtembelea, kwa sababu amri inakuja kwa ajili ya faradhi na inakuja kwa ajili ya nini? Ya sunna. Lakini msimamo wa wastani ni kwamba sunna kubwa sana kumtembelea mtu mgonjwa, hasa yule ambaye unamjua na umepata taarifa kuwa anaumwa na unajua yuko mahala fulani, basi ni sunna kubwa kumtembelea. Watibai ljinazati, na kulifuata jeneza wakati anapokwenda kuzikwa, ambayo hiyo inaambatana kwamba utamsalia katika yale ambayo yanahusu maiti mwenyewe, kama vile kukoshwa na kuvishwa sanda. Haya yanahusu watu maalum, lakini wewe kama Muislamu unayo taarifa ya Muislamu mwenzako unayemjua kwamba amefariki na unajua atasaliwa wapi, basi kwenda ukamsalia na kwenda mpaka mazikoni akazikwa, nayo ni sunna kubwa sana. Kwa wale wanaosema ni faradhi, wanasema ni faradhi ala alkifaya, kwamba wakifanya baadhi basi wewe utakuwa huna dhima, lakini ukitekeleza utakuwa umepata fadhila kubwa sana. Watashmiti al-atisi, na kumrehemu, kumtakia rehema anayekwenda chafya. Akienda chafya kwambia yarhamuka yarhamuka Allah, Hili nalo kaliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ibrari almuqsimi, na utekelezaji wa aliyekula kiapo. Sasa kuna watu wanakula viapo halafu hawavitekelezi. Kwa hivyo kama umeapa kuwa utafanya jambo fulani, basi ni lazima ulitekeleze jambo lile. Umejitia mwenyewe kwenye kitanzi, sasa lazima ukitekeleze. Wa nasri almadhlumi, na kumtetea anayedhulumiwa. Mtu anadhulumiwa na wewe unajua kuwa anadhulumiwa na uwezo wa kumtetea unao, basi nayo ni lazima kumtetea. Wa ijabati dai, na kumuitikia muhitaji, kwa maana mbili. Moja, kuitikia mwaliko. Kama mtu amekualika rasmi wewe kwenye shughuli, basi uende, kwa sababu kilichoandaliwa pale kimepigwa hesabu kuwa na wewe utakuwemo. Sasa ukiacha kwenda bila udhuru wowote, manake umemfanya yule bwana aandae kitu ambacho hakina mwenyewe au hakina mlaji, hakina mwalikwaji. Kwa hivyo kumuitikia aliyekualika nalo ikichukuliwa katika maana nyingine itakuwa kuitikia muhitaji. Kama mtu mwenye matatizo anataka kusaidiwa, basi na wewe una uwezo wa kumsaidia, akikuita umuitikie. Namba mbili ikaweka hapa chini, kule wanasema nasri almadhlumi namba moja iko wazi, lakini kasema namba mbili walimatu nikahi, karamu ya ndoa kwa mfano kaitolea. Kwa hivyo katafsiri yeye kuwa kuitikia mwaliko aliyekualika, kwa sababu aliyekualika kapiga hesabu na kwamba na wewe utakuwepo, ndo akaandaa kile chakula. Sasa mkiwa hamwendi kwenye mwaliko, maana yake nini? Mtakuwa mmemfanya yeye aandae vitu ambavyo havina wenyewe. Kwa hivyo nalo likasema wa ifshai salami, na kuieneza salamu, kwamba upendelee kutoa salamu. Waislamu wapendelee kutoleana nini? Salamu mara kwa mara. Haikatazwi maamkizi mengine, lakini salamu ianze assalamu alaikum wa alaikum salam, alafu ndio itakuja habari gani bwana, mambo na nini. Lakini mnaanza tu mambo poa, mitikasi vipi, minya kandamiza, na salamu mnaisahau. Sasa ifshau salam na kuieneza nini? Kuieneza salamu. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo ni miongoni mwa hadithi zenye uzito mkubwa hasa kwa wanazuoni wa madhhab za Kisunni zote, kwa sababu Bukhari na Muslim ni miongoni mwa wapokezi wakubwa wa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun raddu salami wa iyadatu almaridhi wattiba'u aljanaizi wa ijabatu da'wati wa tashmitu al'atisi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ya pili haipishani na ile hadithi iliyotangulia, inaweka msisitizo katika yale yale ambayo yamesemwa katika hadithi iliyotangulia kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume salamu amesema hivi, haqqul muslimi ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, khamsun, ziko tano. Kuna haki tano ambazo Muislamu anastahili kuzipata kutoka kwa Muislamu mwenzake. Ya kwanza, raddu salami, kurudisha salamu. Umemsalimia Muislamu mwenzako assalamu alaikum, na yeye akuitikie wa alaikumu salam. Na tumesema kuna namna tatu za kutoa salamu: assalamu alaikum, na yule ataitikia wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na yeye ataitikia wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye aitikie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayeitikia akiongeza si tatizo, lakini asije akatolewa salamu alafu akajibu kwa ufupi zaidi kuliko alivyosalimiwa. Assalamu alaikum, yeye akaitikia salam, hiyo itakuwa ni dharau. Lakini akiambiwa assalamu alaikum akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sawa. Yeye anayejibu kaongeza kuliko vile ambavyo amesalimiwa. Asishuke yeye mwenye kurudisha salamu. Kwa hivyo haya tumeyasema katika mlango ule wa salamu na tunayakumbushia hapo. Kwa hivyo hiyo nayo ni haki Raddu salami, ya kujibiwa salamu yake Muislamu. Wa iyadatul maridhi, na kutembelea mgonjwa. Akishakuwa Muislamu anaumwa, ni haki yake kutembelewa. Wasimsuse Waislamu wenzake, wasimkate, wasimpuuze, wamtembelee kwa sababu anaumwa. Watibau janaizi, na kufuata majeneza, kwa maana ya kwamba akifa watu waende wakamzike, wapate ule mchakato wote wa kumkosha, kumvisha sanda, kumsalia, ambao huu wa kumkosha na kumvisha sanda utafanywa na baadhi ya watu, lakini kumsalia utafanywa na wengi zaidi, na kwenda na jeneza lake mpaka anapozikwa utafanywa na wengi zaidi, na akifika penye kaburi wataingia wachache, lakini wengi watabaki nje. Hiyo ni haki yake Muislamu kutoka kwa Muislamu mwenzake kufanyiwa yote hayo. Wa ijabatu da'wati, na kuitikia mwaliko. Kuitikia wito, umealikwa, basi ni haki umuitikie yule aliyekualika. Katika riwaya nyingine nafikiri atasema mbele, illa min udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Kama kuna udhuru sawa, lakini kama hakuna udhuru usiache kuitikia mwaliko, kwa sababu yule amekualika wewe na ameandaa kitu kwa ajili yako. Kinyume chake sasa, hujaalikwa ukawa doezi, hiyo ni karaha kubwa sana, na inaweza kafikia kuwa ni haramu kwenda kudowea. Ukawa wewe hujaalikwa unavizia vizia uingie katika mialiko ya watu, hilo ni tatizo. Watashmitu al-atisi, na kumtakia rehma mwenda chafya. Akaenda chafya mtu akaambiwa yarhamukallah, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema ni haki ya Muislamu, hasa anaposema alhamdulillah, basi naambiwe yarhamukallah. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira qala, akasema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla yaqulu yawma alqiyamati ya ibna adama maridtu falam ta'udni qala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu ya ibna adam istat'amtuka falam tut'imni qala ya rabbi kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin qala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi ya ibna adama istasqaituka falam tasqini qala ya rabbi kayfa usqika wa anta rabbul alamin qala istaqaka abdi fulanun falam tasqihi ama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi. Rawahu Muslim. Hadithi hii iko kwenye masuala ya tashbihi, na tunasema kwamba katika kufundisha na katika kuelimisha mifano inahitajika na lugha za methali zinahitajika katika kufahamisha, kwa sababu wakati mwingine maana inakuwa ngumu kufika kwenye kichwa cha msikilizaji au kichwa cha mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu na yoyote anayefahamisha anaweza kutumia lugha ya tashbihi ya mifano ili kuweza kumfikishia ujumbe akauelewa vizuri. Sasa mwingine anaweza kushika maana ya juu juu, asiangalie maana ya ndani inayokusudiwa, alafu analeta mzozo katika ufahamu. Hebu tuitizame hadithi inasemaje. Wa anhu, na kutoka kwake tena huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, yaqulu yauma alqiyamati, atasema siku ya kiyama. Na kwa sababu kiyama bado hakijatokea, fi'lul mudhari ya hapa yaqulu itakuwa lilistiqbali, sio lilhudhuri au sio lilhadhiri, lilmustakbali, kwa wakati ujao. Ndio bado tunasema atasema yauma alqiyamati, siku ya kiyama, ya ibna adam, ewe mwana wa Adamu, maridhtu, mimi niliumwa, falam taudni, wewe hukunitembelea. Nimetanguliza kusema anayefundisha anaweza kufundisha kwa njia za mifano. Hii ni tashbihi. Mungu haumwi, Maridhtu, niliumwa, nilipata maradhi, falam taudni, hukunitembelea. Maneno ya mbele yanazidi kufafanua. Qala, atasema mja siku ya Kiyama, huyo mwana wa Adamu atakayeambiwa hivyo, ya Rabbi, Mola wangu we, kaifa auduka, na kutembeleaje wewe, wa anta rabbul alamina, na wewe ndo Mola wa ulimwengu wote. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, ama alimta, je hukujua, anna abdi fulanan, kwamba kuna mja wangu fulani, atamtaja kwa jina, maridha, aliumwa, falam taudhu, hukumtembelea. Kwa hivyo umeiona hii lugha ni lugha ya tashbihi, lugha ya mfano. Mungu haumwi, lakini alipoumwa mja wake fulani, kwa nini hukumtembelea? Na wanaokwenda mno wanasema huyu aliyeumwa ni walii wa Mwenyezi Mungu, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaungana na vipenzi vyake. Wanapoumwa vipenzi vyake, basi anachukulia kuwa maradhi yale ni yake yeye, sio ya mwingine. Sasa mja wangu fulani ninayempenda, kipenzi changu, aliumwa, kwa nini hukumtembelea? Ama alimta, atamwambia je, hukujua, annaka, kwamba wewe, lau udtau, kama ungemtembelea, lawajadtani indahu, ungenikuta niko naye, ungenikuta niko naye. Maana yake nini? Kumtembelea mgonjwa ambaye akiwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba ukifika pale ni sawasawa kwamba umefika pale anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana baadhi ya dua zinakuwa makbul zikiombwa katika maeneo yale, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kazingatia kuwa kipenzi chake kinaumwa na yeye mwenyewe yuko pale. Kuna faida kubwa tunaikosa kwa kuacha kutembelea nani? Wagonjwa. Wanaojua wakitembelea wagonjwa wanafika pale, alafu wanaomba nini? Wanaomba dua, wanamuombea mgonjwa, halafu na wanachomeka na yao. Allahumma sahil lana ma nuridu wanajina mimma nakhafu bifadlika ya latif. Anaiweka pale kabisa, kwa sababu anajua hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe naye kaweka mazingatio. Ndio maana kuna watu wanakwenda kwa mashekhe wanasema, bwana mimi shekhe, bwana mambo yangu magumu na nini. Naambia tembelea sana wagonjwa, na ukitembelea wagonjwa ukifika omba dua, muombee yule mgonjwa, alafu na wewe omba yako, kwa sababu wanazijua hizi njia za hakuambukizi ugonjwa. Wewe vipi bwana kutembelea mgonjwa? Wako wagonjwa ambao wanatakiwa watembelewe kwa namna zao maalum. Ukiogopa kuambukizwa, kuna watu wazima humu wanaweza kuwa wagonjwa, unaona wanatembea na wewe hapo, wanaweza kukuambukiza. Kule kuambukizwa kuna mipaka yake, lakini kutembelea wagonjwa ni jambo lipo na ni muhimu. Haya, tumefahamiana. Yabna Adam, ewe binadamu, istat'amtuka, nilikuomba chakula, falam tut'imni, hukunilisha, hukunipa chakula. Qala, atasema mtu huyo, ya Rabbi, Mola wangu, kaifa ut'imuka, vipi nitakulisha, wa anta rabbul alamina, na wewe ndio Mola wa ulimwengu wote. Nimekwambieni hadithi imejengwa juu ya msingi wa tashbihi. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, ama alimta, je hukujua, annahu, ya kwamba istat'amaka abdi, alikuomba chakula mja wangu fulanun, atamtaja fulani, falam tut'imu, na wewe hukumlisha. Ama alimta, je hukujua, annaka lau at'amtahu, kwamba wewe kama ungemlisha mja wangu huyo, lawajadta dhalika indi, ungelikuta hilo kwangu lipo malipo yake kwa kumlisha mja wangu fulani. Kwa hivyo sadaka na mambo mengine iko vile vile, mantiki ni moja. Yabna Adama, ewe binadamu, istasqaituka, nilikuomba maji, falam tasqini, hukuninywesha. Qala ya Rab, atasema ewe Mwenyezi Mungu, kaifa asqika, vipi nitakunywesha, wa anta rabbul alamina, na wewe Mola wa ulimwengu wote. Qala, atasema istasqaka abdi, alikuomba kunywa mja wangu fulanun, falam tasqihi, na wewe hukumnywisha. Ama alimta, kwani hukujua, annaka lau saqaitahu, kwamba wewe kama ungemnywisha, lawajadta dhalika indi, ungelikuta hilo liko kwangu katika malipo. Rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Kwa hiyo imekuja kwa maana Zote tatu: kumtembelea mgonjwa, kumlisha mtu maskini asiyekuwa na namna ya kupata kula, kumnywesha mtu mwenye kiu, kumlisha mwenye njaa. Zote hizo na fadhila zake zinakuwa anazilipa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Musa, hadithi inayofuata kutoka Abi Musa bila shaka al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, udu al-maridha wa at'imu al-ja'i'a wa fukku al-'aniya. Rawahu al-Bukhari. Al-'ani al-asir. Kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, udu al-maridha, tembeleeni mgonjwa, tembeleeni mgonjwa. Ibada hii inatupita sana. Mara nyingi mtu anamtembelea mgonjwa akiwa jamaa yake, akiwa mtu anayemhusu, lakini mtu asiyemhusu haingizi akilini habari za kutembelea mgonjwa. Mimi nakumbuka, sijui mpaka leo haya mambo yapo. Zamani si zamani sana, zama za utoto wetu tulikuwa tunaona watu baada ya sala alfajiri wanatoka kwenda hospitali, wanachagua siku, si siku zote, wanakwenda kutembelea wagonjwa tu na kuombea dua. Na walikuwepo watu maalum ambao tunawafahamu wakifanya kazi hizo za kutembelea wagonjwa. Tena wanakwenda hospitali kabisa, hata kama hamjui, anakwenda anamtembelea, alafu anamwombea dua na yeye anaomba yake. Lakini siku hizi sijui kama linaendelea hilo, pengine mimi wametengeneza utaratibu. Basi hilo ni jambo zuri lipo la kutembelea nini, la kutembelea wagonjwa hospitali, majumbani. Wakati mwingine inakuwa kumwendea mtu ghafla na nini ni tatizo, kama hujampa taarifa na hivi. Lakini kama ni hospitali, kuna time maalum hospitali imepanga hizi ni time za kutembelea nini wagonjwa. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri. Udul maridha, tembeleeni mgonjwa. Wa at'imul jai'a, na mlisheni mwenye njaa, mlisheni mwenye njaa. Siku hizi wanaolishwa si wenye njaa, ni watu maalum tu, wengine hata njaa hawana, ndio wanaoalikwa zaidi. Hatukatai, ipo katika dini kukirimu watu hata kama si wenye njaa, lakini hili la kutafuta wenye njaa ukawalisha, hili ndio jambo kubwa kubwa zaidi. Wafuku laani, na mfungueni mfungwa, yani mtu mwenye mashaka, mwenye matatizo, mtafutieni ufumbuzi wa jambo lake, ndio fuku laani, mfungueni mwenye usumbufu. Rawahu al-Bukhari. Al-ani kasema al-asir, kamtafsiri mateka, lakini si lazima awe mateka. Ndio kule kwenye Qur'ani kasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, mfungwa. Lakini mtu yeyote mwenye matatizo basi, na kama mnaweza kumtoa kwenye matatizo yale mkiamini kwamba hana kosa au atajirekebisha tabia yake, basi mtoeni kwenye matatizo. Wa an Thauban radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala innal muslima idha ada akahu almuslima lam yazal fi khurfatil jannati. Kwenu kaandika hivyo khurfatil janna. Lam yazal fi khurfatil jannati hatta yarji'a. Qila ya Rasulullah wama khurfatul jannati? Qala jinaha. Rawahu Muslimun. Jim kwenu kaitia kisra, kaitia fatha, janaha. Sawa. Wa an Thauban, na kutoka kwa sahaba mmoja anaitwa nguo mbili. Thaubani nguo mbili, au wakati mwingine katika baadhi ya Kiarabu ni nguo tu. Thauban wakati mwingine inakuja kwa maana ya musanna, na wakati mwingine inakuja kwa maana ya jam'u thiyab, anaitwa maguo, ndio jina lake. Sasa wakati mwingine kuna majina yanakuja kiutani, wakati mwingine nakuja ndio watu wanaitana. Kuna watu wanaitwa magunia, kuna watu wanaitwa makopo, lakini haya mara nyingi yanakuwa ni ya utani au ya kazi. Makopo, magunia, majembe. Majembe nafikiri ni jina hasa kwa upande wa Tanzania bara.
Ni sifa hiyo, kuitwa jembe sifa. Sifa sasa ni kuitwa jembe.
Haya, matata, Wa an Thauban, na kutoka kwa bwana Maguo au nguo mbili, radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi, ni sahaba huyo. Anin nabii, kutoka Mtume salam, qala, amesema innal muslima idha ada akahu almuslima, hakika muislamu akimtembelea ndugu yake muislamu, mara nyingi inachukuliwa kwamba akamtembelea akiwa mgonjwa, lam yazal fi khurfatil jannati, ataendelea kuwa katika bustani za peponi hata yarjia, mpaka arudi, au ataendelea kuwa katika viunga vya peponi, zile yards, maeneo ya peponi. Yani utakuwa wakati unamtembelea ndugu yako Muislamu kama vile umekwenda peponi kutembelea kithawabu na kidaraja. Hata yarjia, kwa hivyo atakuwa katika kiunga cha pepo hata yarjia, mpaka arudi. Qila Rasulullah, pakasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma khurfatul jannati, na nini kiunga cha pepo? Qala janaha, zile bustani zake za peponi. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Muslim. Na wengine wasema janaha ni mavuno yake, atakuwa katika mavuno ya peponi. Wajana aljannataini dani, eh? Kwa hivyo atakuwa katika mavuno ya pepo mpaka arudi. Maana yake nini? Maana yake kumtembelea mgonjwa katika kipindi chote ambacho uko na yule mgonjwa umemtembelea, basi wewe unahesabiwa kuwa uko kwenye mavuno ya nini? Ya pepo. Na kwa hivyo hizo ni thawabu kubwa ambazo zitawekwa kwa ajili yako. Wa an Ali, na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallam yaqul ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya wa in adahu ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-kharifu at-tamru al-makhrufu ay al-mujtana. Haya, na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yaudu musliman, anayemtembelea muislamu. Na hapa inatafsiriwa zaidi katika hali ya ugonjwa. Ghudwatan, asubuhi mapema, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamuombea rehma yule anayemtembelea mgonjwa asubuhi malaika 70,000. Daraja ndogo hiyo. Hatta yumsia, mpaka iingie jioni. Kwa hivyo ile kutwa nzima malaika wanakutakia rehma wewe 70,000. Wa inadahu ashiyatan, na akimtembelea jioni, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamtakia rehma malaika 70,000 hata yusbiha, mpaka ingia asubuhi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakishafika umri fulani washastaafu, hawana majukumu mengi, wanayatafuta mambo ya ibada wawe wanayo katika maisha yao. Kwa hivyo hawezi kukaa wiki hajatembelea mgonjwa. Akisikia taarifa za mgonjwa anayemjua anakwenda kumtembelea, kwa sababu anajua kuwa humu ndani yake mna nini, mna fadhila, na anatafuta husnul khatima katika maisha yake ya kila siku. Lakini sisi ndo dunia imetuzonga. Ukiulizwa wewe ndani ya mwaka mmoja umemtembelea mgonjwa gani, kama hakuna anayekuhusu ndo hujatembelea mgonjwa yoyote. Kwa hivyo eneo hili la thawabu inakuwa umelipoteza. Lakini kama mlivyosema, viko vikundi sasa hivi vinahamasisha mambo kama hayo. Wakana lahu kharifun fil janna, na atakuwa yeye ana mavuno huko peponi, atakuwa na mavuno peponi. Rawahu Tirmidhi, kaipoka Tirmidhi, wakala hadithun hasan, akasema hadithi nzuri. Alkharifu kasema atamru almakhrufu, tende zinazovunwa, ai almujtana, kwa maana zile ambazo zinavunwa. Kwa hivyo atakuwa na mavuno peponi mtu ambaye anatembelea mgonjwa asubuhi au jioni. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam famaridha faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduhu faqa'ada inda ra'sihi faqala lahu aslim fanadhara ila abihi wa huwa anhu wa huwa indahu. Kwangu imefutika kidogo hii nun, kwani dali imetokea vizuri dali huko indahu, eh? Wa huwa indahu ni dali hiyo.
Haya, wa huwa indahu faqala ati Abal Qasim fa aslama fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqulu alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii nayo inatupeleka mahala parefu sana. Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana ghulamun, kulikuwa kuna kijana mmoja yahudiyun, wa Kiyahudi. Na tumesema ghulam ni mtoto mwenye umri kati ya miaka 9 na miaka 11, ndivyo anavyokadiriwa. Nabii Yusuf alipokutikana kwenye kile kisima au kwenye lile rambo la maji, fasema nini? Wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Ingawa kwa lugha ya Kipersian, ya Kifarsi, ya Kiiran na kwa lugha za Kihindi ghulam manake mtumwa. Ghulam manake mtumwa. Abd, Ghulam Hussein, Ghulam Ali, Ghulam Abbas, Ghulam manake mtumwa. Lakini kwa Kiarabu ghulam manake kijana mdogo. Hata Bibi Maryam akaambiwa qala innama ana rasulu rabbiki liahba laki ghulaman zakiya. Kwa hivyo ghulam kwa Kiarabu inakuwa ni kijana mdogo, lakini ghulam kwa lugha ya Kipersian, ya Kiiran na kwa lugha za Kiurdu na nini, ghulam manake mtumwa. Haya, haipishani sana. Haya basi, anasema akana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi, si Muislamu, wa Kiyahudi, wa dini ya Kiyahudi. Yakhdumu nabia, akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famaridha, akaumwa. Alikuwa kama mfanyakazi lakini wa dini nyingine. Na hapa ndio pana hoja. Kuna baadhi ya watu wanatuambia haifai watoto wasiokuwa wa Kiislamu kufanya kazi kwenye jamii za Kiislamu. Sasa huyu hapa ni mtoto wa Kiyahudi anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena haifai vipi kufanya kazi katika jamii za Kiislamu, hasa katika mazingira ya amani na maelewano, hakuna kosa. Famaridha, akaumwa mtoto yule. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaudu, Mtume akamwendea anamtembelea. Na hapa nalo ni jambo jingine kwamba kama ni mtu yuko karibu na wewe katika maisha, hata kama ni wa imani ya dini nyingine, akiumwa bado sikosa kumtembelea. Faqaada inda rasihi, Mtume akakaa sawa sawa na kichwa chake yule mtoto pale palipo kichwa. Faqala lahu, akamwambia aslim, silimu, kuwa Muislamu. Kamwona ni mtoto mwema, mtoto mzuri. Fanadhara ila abihi, yule mtoto akamtazama baba yake, wa huwa indahu, na yuko hapo baba yake wa dini nyingine, naambiwa ni silimu na baba yangu ndio huyu, atakubali ni silimu? Faqala, baba yake akasema ati Abal Qasim, mtii baba yake Qasim. Baba yake Qasim ni Mtume sasa, yani kubali kusilimu. Fa aslama, akasilimu. Fakharaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoka, huwa yaqul, naye anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, namshukuru Mwenyezi Mungu keshamuokoa mtoto huyu na nini, na moto. Kwa hivyo hoja ni kwamba unaweza ukamtembelea asiyekuwa Muislamu, na huenda ikawa sababu yeye kufanyaje, kuongoka. Tusijenge uhasama katika mazingira ya kutembeleana katika ugonjwa na vitu vingine. Hata mtu wa imani nyingine unaweza ukamtembelea. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaipokea nani? Bukhari. Babu ma yud'a bihi lilmaridhi, mlango wa kinachoombwa kwa ajili ya mgonjwa. Unamwombea nini mgonjwa ukimtembelea? Ile dua ya kumwombea mgonjwa. Ana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka al-insanu shay'an minhu au kanat bihi qarhatun au jurhun qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala bi usbu'ihi hakadha. Wa wada'a Sufyan ibn Uyaynata ar-rawi sababatahu bil ardi thumma rafa'aha wa qala bismillah turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna biizni rabbina, muttafaqun alayhi. Dua hii sisi hatujawa mashuhuri nayo sana. Tunazo dua nyingi za kuombea wagonjwa, lakini hii haijawa mashuhuri kwetu na utaratibu. Kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha Mungu amwiradhi, anna nabii sallam kana, kwamba Mtume sallam alikuwa idha shtaka al-insanu shay'a, akilalamika mtu binadamu kwa jambo, minhu, kutokana nalo, kwa maana ya ugonjwa au nini, au kanat bihi qarhatun, au akiwa ana nini, ana kipele, upele, au jurhun, au jeraha. Qarhatun ni upele, mapele, au jurhun au jeraha. Qala an-nabii sallam, Mtume sallam husema biusbu'ihi, kwa kidole chake, hakadha, namna hii. Wa wadaa Sufyanu, akaweka Sufyani ambaye ni mpokezi wa hadithi bin Uyaina katika matabina, arrawi ambaye ni mpokezi, sababatahu, kidole chake kile cha shahada. Sababa ni hichi, na hichi Waarabu hawajakiita kidole cha shahada, wamekiita kidole cha ugomvi. Uislamu ndo tumekiita kidole cha shahada kwa sababu ile ashhadu an la, lakini hichi kidole cha ugomvi. Wewe ukigombana na mtu, na hata baadhi ya masanamu ya viongozi yamewekwa hivyo, hasa waliofuata siasa za kikomunisti kama Saddam Hussein. Mmecheka sana nyie. Hata Saddam Hussein sanamu lake pale Baghdad lilikuwa limekaa hivi. Wakina Karl Marx, wakina Lenin hasa kimekaa hivi. Sasa wengine mnaowajua nyinyi, mimi sijawasema, mmeanza tu kucheka eh? Wale wenzangu wa Msumbiji na Malawi hichi wanakiita, na watu wa Tunduru wanakiita nkomba pala. Nkomba pala. Nkomba pala manake kiramba mchuzi. Ukitaka kuramba unafanya nkomba pala eh? Alikuja mtu mmoja kutoka Msumbiji akalikuta hapa sanamu limekaa hivi, akasema hii nkomba pala eh? Manake limenyoosha hivi kidole. Hiyo ndo sababa, ambacho hichi kidole cha ugomvi. Saba ya subu ni kutukana au kugombana. Kwa hivyo kidole cha ugomvi. Lakini Uislamu umezimua ile fikra ukasema kidole cha shahada. Kwa hivyo hii ni maana ya kidini ya kidole cha shahada, lakini maana ya kilugha ni kidole cha nini? Cha ugomvi. Na ndio kusema kwamba hivi vidole vyote vina majina katika lugha zote duniani kubwa kubwa. Lakini kwa bahati mbaya hata sisi Waswahili ukiambiwa taja majina ya vidole unaweza kushindwa. Kwa sababu hiki kinaitwa dogo, na hiki kinaitwa nini? Chanda, na hichi kinaitwa chimvi kwa sababu ya uhuni wake, halafu hichi kinaitwa gomvi na hichi kinaitwa gumba. Kwa hivyo dogo, chanda, chimvi, gomvi na gumba ndio majina ya vidole. Khinsar, binsar, wusta, sababa na ibham. Lakini ukifanya mtihani kwa watu ndani ya jamii, wanaweza wengi wasijue majina nini, majina ya vidole vyao wenyewe walivyo navyo mikononi. Sasa baba hichi ndio kidole cha ugomvi, lakini kwetu kimeitwa cha shahada katika dini kwa kupunguza makali na kule kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Haya, kwa hivyo wasema hakadha wa wadaa Sufyan bin Uyaina arrawi sababatahu, akaweka Sufyan bin Uyaina ambaye ni mpokezi wa hadithi. Na Sufyan bin Uyaina si sahaba, ni katika matabina wakubwa wakubwa. Sufyan bin Uyaina akaweka kidole chake bil ardhi, katika ardhi, thumma rafa'aha, kisha akakinyanyua, ndo akakiweka chini. Sisi nao Waswahili tunao ule utamaduni wa kwamba kama mtu anataka kuonesha sijui kaapa na nini, anagusa mchanga alafu anafanya au mwingine anafanya hivyo hapa, anaweka hapa kidole ndio hicho hicho anakileta kwenye shingo, potelea mbali nipe, anaramba kidole. Kwa hivyo akakiweka chini kidole chake kile cha ugomvi. Thumma rafaa, kisha akanyanyua. Waqala, akasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, huu ni mchanga wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, kwa mate ya baadhi yetu, yushfa bihi sakimuna, huponywa kwa ajili yake mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Muttafaqun alayhi. Hii ni namna fulani kama vile anaomba dua, lakini kaiweka katika namna ya kiutamaduni huyo Sufyan bin bin Uyaina katika matabiina na ni katika watu wanaoaminika. Kwa hivyo si kosa kumfata ukafanya jambo kama hilo. Wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaudu ba'dha ahlihi yamsahu biyadihi al-yumna wa yaqulu allahumma rabban nasi adhhib al-ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru ba'dahu saqama, muttafaqun alayhi. Na kutoka kwake tena Bibi Aisha, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yaudu ba'dha ahlihi, akitembelea baadhi ya jamaa zake wakiwa wagonjwa, yamsahu biyadihi al-yumna, anapangusa kwa mkono wake wa kulia, wayaqulu, na kusema, pengine anampangusa kwenye kipaji, lakini anapangusa kwa mkono wake wa kulia kwenye kile kiungo ambacho kina tatizo, kama ni mkono, kama ni mguu, kama ni kichwa. Wayaqulu, na anasema allahumma rabban nasi, ewe Allah mola wa watu, adhhibil basi, ondoa tatizo, ishfi, ponya, anta shafi, we ni mponyaji, la shifaa illa shifauka, hakuna ponya isipokuwa ponya yako, shifaan la yughadiru sakama, po uponyaji ambao hautabakisha ugonjwa wowote. Muttafaqun alayhi. Na hii ni dua imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sakama ni ugonjwa, kama kule Ibrahimu alayhi salam aliposema fanadhara nadhratan fi nujumi faqala inni saqim. Na Maulidi ya Barazanji inasema yuanuna suqmahu wa shaqwahu. Kwa hivyo suqum na sakam ni ugonjwa, na hii hapa imepokewa pia sakaman na suquman bidhammi sini. Vitabu vyenu vimeandika sakaman au suqman, vyote hakuna ambaye imeandikwa sukma. Haya, lakini inajuzu katika lugha. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu annahu qala li Thabit rahimahullah ala arqika biruqyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala bala qala allahumma rabban nasi mudhhibal ba'si ishfi anta shafi la shifaa la shafiya illa anta shifaan la yughadiru saqama, rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu annahu, kwamba yeye qala, akamwambia li Thabitin. Inaonekana huyu Thabiti si sahaba, ni katika matabiina na aliumwa kwa mujibu wa mazingira ya hii hadithi. Kamwambia rahimahullahu, Mungu amrehemu, ambaye ni katika matabiina, alipomuona Anas mtu huyu anaumwa, ala arqika, kwenu imeandikwa arqika au urqika bidhammi alhamzati au bifathiha, bifathiha. Ala arqika, je ni sikuzingue? Neno zuri hapa ni kuzingua. Kuzingua kwa maana ya ruqya, zinguo la kidini la kumtoa mtu kwenye matatizo. Lakini siku hizi Kiswahili kimetupotosha. Kuzingua kumekuwa manake ni kudanganya. Usinizingue bwana, tusizinguane hapa, manake tusidanganyane. Lakini hiyo sio maana hasa ambayo Kiswahili kilikusudia kwenye kuzingua. Kuzingua manake ni kumtoa mtu katika tatizo, lakini sasa imekuwa kuzingua ni kumtia mtu kwenye nini? Tatizo. Ndio Kiswahili cha vijana, usinizingue bwana, eh? Yule bwana mzinguaji, mazinguzi tu, eh? Ala urqika, jeni sikuzingue, biruqyati rasulillahi, kwa zinguo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala bala, akasema hapana, nizingue. Qala, akasema Allahumma rabban nasi, ewe Allah mola wa watu, mudhibal ba'si, muondoa tatizo, ishfi, ponyesha, anta shafi, wewe ndo mponyeshaji, la shafia illa anta, hakuna mponyeshaji isipokuwa wewe, shifaan, ponya, la yughadiru sakama, haibakishi maradhi ya aina yoyote. Kwa hivyo hii nayo ni dua Anas bin Malik anamuombea mtu ambaye ana tatizo la ugonjwa na kaipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Bukhari. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala aadani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, rawahu Muslim. Na kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas ambaye tumesema habari zake, huyu ni mtu ambaye alioa mwanamke katika watu wa Madina, halafu mke wake baadaye akaja akapata homa kali akafa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipokuwa anakwenda kuikomboa Maka, Saadi alikuwa na homa kali sana. Akasema, mbona kwenye jeshi simuoni Saadi? Akaambwa na homa kali, akamtembelea. Sasa alipomtembelea alimwombea dua, na moja wapo ni hii hapa. Wa an Saad ibn Abi Waqas, kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu qala, akasema adani, alinitembelea nikiwa mgonjwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam, faqala, akasema Allahumma shfi Sa'dan, ewe Allah mponyeshe Saadi. Allahumma shfi Sa'da, ewe Allah mponyeshe Saadi. Allahumma shfi Sa'dan, ewe Allah mponyeshe nani? Saadi. Kwa hivyo pia naye unaweza ukaiomba Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, na ukamtaja kwa jina lake, inatosha. Rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Wa an Abi Abdullah Uthman bin Abi al-As radhiyallahu anhu annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waja'an yajiduhu fi jasadihi faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dha yadaka ala alladhi ya'lamu au yu'limu. Ya'lamu au yu'limu, kwani umeandikwa vipi? Naona mtu mmoja tu anayesema, wengine haijatiwa irabu. Ala alladhi ya'lamu min jasadika wa qala bismillah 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 thalathan wa qul sab'a marra au waqala au waqul, hapa samani, wa qul bismillah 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 thalathan wa qul sab'a marratin a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Rawahu Muslim. Hadithi hii inatufundisha mtu mwenyewe sasa anapokuwa anapata maumivu mahala hajatembelewa na mtu, hajaombewa na mtu, naye mwenyewe anaweza akajiombea. Isiwe manake kwamba unaumwa lazima uombewe na mwingine, na wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje? Ukajiombea. Sasa tuitizame kwamba kutoka kwa Abi ya Abdullah Uthman bin Abil As radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, annahu shaka, kwamba alilalamika ila Rasulillah sallam, kwa Mtume sallam, waja'an, maumivu alishtaki, manake alilalamika, yajiduhu, anayoyapata, fi jasadihi, katika mwili wake. Anaumwa lakini hajui anaumwa na nini, anahisi tu mwili unamuumauma katika maeneo. Faqala lahu Rasulullah sallam, Mtume akamwambia dha yadaka ala alladhi ya'lamu, weka mkono wako pale panapouma penye maumivu, min jasadika, katika mwili wako. Waqul, nasema bismillah bismillah bismillah. Kwa vile bismillah uiseme mara tatu huku umeweka mkono pale penye maumivu. Waqul sab'a maratin, na useme mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, najikinga kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake, min sharri ma ajidu wa uhadhiru, kwa shari anachokipata na nacho tahadhari nacho. Useme mara saba, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, mara saba. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Muslim. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza pia ukajiombea. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu faqala indahu sab'a marratin as'alu Allah al-azima rabb al-arshi al-azim an yashfiyahu illa afahu Allah min dhalika al-marad. Rawahu Abu Dawud والترمذي وقال حديث حسن وقال الحاكم حديث صحيح على شرط البخاري. Na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na babake, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema man ada maridhan, atakayemtembelea mgonjwa, lam yahdhuruhu ajaluhu, ambaye bado hakijamfikia kifo chake, ajali yake bado haijafika, anaumwa lakini hajafikia kufa. Faqala indahu, akasema mbele ya mgonjwa huyo, sab'a maratin, mara ngapi? Saba. Unaiona witri ilivyo kule, thalathan, bismillah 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 mara tatu, huku unaiona mara ngapi? Mara saba. Kwa hivyo namba hizi za 1, 3, 5, 7, 9, 11 zina mantiki kubwa katika dini ya Kiislamu kwa sababu ni witri. Atakayesema saba marati, asalullah alazima rabbal arshi alazim, namuomba Mwenyezi Mungu mkuu Mola wa arshi tukufu, aniyashfiahu, amponyeshe, illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamponyesha na maradhi hayo. Suala la kufa ni jambo jingine na suala la kupona ni jambo jingine. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Daud kaipokea na Tirmidhi na akasema hadithi nzuri. Wa qala al-Hakim, na al-Hakim akasema hadithun sahihun ala sharti al-Bukhari, hadithi ni sahihi, imetimiza kigezo cha Bukhari. Tumesema sharti hapa manake kigezo cha Bukhari cha upokeaji wa hadithi, criteria. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala a'rabiyyin ya'uduhu wa kana idha dakhala ala man ya'uduhu qala la ba'sa tahurun insha Allah, rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwake tena Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ndio aliyetajwa karibu hapa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam dakhala, kwamba Mtume sallam aliingia ala arabiyin, kwa bedui mmoja, yaudu huwa anamtembelea. Na hapa pana zingatio kwamba Mtume sallam alikuwa habagui kutembelea watu wagonjwa, maana mibedui ni mijitu yenye tabia za ajabu ajabu, lakini Mtume sallam bado alikuwa anawatembelea, anamtembelea huyo bedui yaudu. Wakana, na alikuwa idha dakhala ala man yauduhu, akiingia kwa anayemtembelea mgonjwa, qala, husema la ba'sa, hakuna ubaya, tahurun, mambo safi, insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwendo wake ukitembelea wagonjwa, la ba'sa tahurun insha Allah. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammadu ishtakaita qala na'am qala bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika, rawahu Muslim. Hapa hadithi inatuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe aliumwa, na hili ulijue wazi, kama ilivyokuwa daktari anaumwa, basi na mcha Mungu anafanyaje? Anaumwa. Suala la maradhi halina kumwepuka mcha Mungu au kumwepuka daktari au mjanja. Huo ni mtihani, mtu yote unaweza ukafanyaje ukamkuta. Mtume salamu aliumwa, anasema kwa hivyo, ana Abi Saidi, kutoka Abi Saidi al-Khudri radhiallahu anhu, anna Jibrila, kwamba Jibrili malaika huyu, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alimtembelea Mtume sallam, alimfika Mtume, faqala, akasema ya Muhammad ishtakaita, e Muhammad umelalamika au umeugua, umeumwa? Qala naam, akasema ndiyo nimeumwa. Qala, akasema bismillahi arqika, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakukinga au ninakuzingua, min kulli shay'in yudhika, na kila kitu kinachokuudhi. Kuzingua hapa naweka zingatio, manake kukutoa katika tatizo, sio kukuzingua kwa maana hii ya Kiswahili cha sasa hivi cha mitaani. Maana najua watu wanaweza kuchezea kamera hizi, alafu baadaye mkaja mkasikia shekhe anasema Jibrili kamzingua Mtume, ikaja ikatafsiriwa katika maana hiyo ya mitaani. Sikusudii maana hiyo. Najua wako watu kazi yao kutaka kuharibu haya mazuri tunayo yafanya kwa sababu zao wanazozijua wao. Mungu awashinde insha Allah taala. Bismillah yarqika, kwa hivyo nakukinga eh? Akamwambia nakuzingua, min kulli shay'in yudhika, na kila kitu kinachokuudhi, kila kitu kinachokukera Mwenyezi Mungu akukinge nacho. Wa min sharri kulli nafsin, na kwa shari ya kila nafsi, au ainin, au jicho, hasidin, la mwenye husda, mwenye choyo, mwenye kutaka neema ikuondoke. Unaona kazi? Kwa hivyo ziko nafsi zina shari, yako macho yana nini? Yana shari. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanyiwa husda, basi na sisi wengine kufanyiwa husda, na wewe vile vile kufanyiwa husda ni jambo linaweza likatokea katika ulimwengu, ufahamu hivyo. Na ndio maana ziko dua na kinga na kila kitu kwa ajili ya mambo kama hayo. Sasa min kulli nafsin, min sharri kulli nafsin, na shari ya kila nafsi, au ainin, au jicho, hasidin, la hasidi. Allahu yashfika, Mwenyezi Mungu atakuponyesha. Bismillah yarqika, kwa jina la Allah nakuzingua, kwa maana nakukinga yasikukute mashaka haya. Rawahu Muslimun, kaipokea nani hiyo? Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma annahuma shahida ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala la ilaha illa Allah wallahu akbar saddaqahu rabbuhu faqala la ilaha illa ana wa ana akbaru Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu qala yaqulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu qala la ilaha illa ana liya alhamdu wa liya almulku. Wa idha qala la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa ana. Pana neno qala hapa halijaondoka, halijadhihiri kwangu, kwenu limedhihiri qala eh? Baada ya hapo kuna neno qala hapa kwangu halijatokea. Qala la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi. Wa kana yaqulu man qalaha fi maradhihi thumma mata lam tat'amhu an-naru, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri na Abi Hurairata, masahaba wawili radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, annahuma, kwamba hao wawili shahida, wamekiri, wameshuhudia ala rasulillah sallam, kwa mtume sallam, annahu qala, kwamba amesema, man qala, atakayesema la ilaha illa Allah wallahu akbar, tasbihi hiyo la ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema hivyo sadaqahu rabbuhu, Mungu humsadikisha, naye Mwenyezi Mungu anamsadikisha, anakubaliana naye. Qala faqala, basi Mungu husema la ilaha illa ana wa ana akbar, kweli hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa mimi na mimi ndio mkubwa. Wa idha qala, na anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Qala, kasema yakulu, na Mungu msadikisha akasema la ilaha illa ana wahdi, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu, la sharika li, sina mshirika. Wa idha qala, anaposema la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu, na anaposema hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, yake mamlaka na zake shukurani. Qala, husema la ilaha illa ana, Mwenyezi Mungu msadikisha akasema hapana abudiwe kwa haki isipokuwa mimi, liyal hamdu wa liyal mulku, zangu shukrani na yangu ni mamlaka. Wa idha qala, anaposema la ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billah, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, na hapana ujanja wala nguvu, au hapana mbinu wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Qala, Mwenyezi Mungu anasema la ilaha illa ana, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa mimi, wala haula, na hakuna mbinu au hakuna ujanja, wala quwwata wala nguvu illa bi, isipokuwa kwangu. Wakana yakulu, na alikuwa akisema man qala, atakayasema hayo fi maradhihi, katika ugonjwa wake, thumma mata, kisha akafa wakati analeta tasbihi hizi, lam tat'amhu naru, moto hautamla, hautamla moto, manake hatoungua. Kwa hivyo ina maana mtu mgonjwa ni vizuri kukumbushwa tasbihi na ni tasbihi za aina hii ni nzuri, akasomewa akakumbushwa. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, waqala, akasema hadithun hasan, hadithi nzuri. Babu istihbabi suali ahli almaridhi an hali, mlango wa kupendelea kuwauliza watu wa mgonjwa kuhusu hali ya mgonjwa. Pana hadithi moja tu hapa, ndio maana mlango huu nausoma, halafu mtanambia kama muda unaruhusu tuendelee au vipi. Babu istihbabi suali, mlango wa kupendelea kuuliza ahli almaridhi, watu wa mgonjwa, an hali, jua hali yake, kumdawia, kujua hali yake kabla hata hujamtembelea, vipi mgonjwa wenu anaendeleaje na nini, hili linapendelewa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Aliya ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi wajhihi alladhi tuwfiya fihi faqala an-nasu ya Aba al-Hasan kayfa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala asbaha bihamdillahi bari'an, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Ibn Abbas, Mungu amwiradhi yeye na babake, anna Aliya, kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi wajhi, alitoka kwa Mtume sallam wakati Mtume anaumwa. Na iko dhahiri kwamba Ali bin Abi Talib na Mtume sallam kwanza ni binamu, yule ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib na mtume wetu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Halafu pia Ali mke wake ni Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo upande ni kaka yake, upande ni mkwewe, ana nafasi kubwa sana ya kumtembelea. Katoka kwa Mtume sallam fi wajaihi, wakati wa maumivu yake, yani anaumwa Mtume sallam, alladhi tuwfiya fi, maradhi ambayo amekuja kufa katika maradhi hayo, katika zile siku ambazo ni za mwisho mwisho za maisha ya Mtume. Faqala nasu, watu wakasema, ya Abal Hasan, ewe Baba al-Hasan. Na ndio jina maarufu kwa Ali bin Abi Talib, anaitwa Abul Hasan au Abul Hasan kwa sababu mtoto wake wa kwanza ni Hasan, Na kama nilivyokuambieni, jamii kubwa ya Waarabu hasa wa Saudi Arabia na Yemen, hasa ya kaskazini na mwingine, ukishapata mtoto wa kiume unakuwa mara nyingi lile jina la mwanao ndo linakujengea umaarufu. Na wakati mwingine ni mtoto wa kwanza tu, hata kama ni wa kike unaitwa abu fulani, abu fulani, ndio hivi. Na ndio maana ukaona jamaa zetu hao walioingia sasa masoksi na madontachi, wao wanapenda sana kujiita abu fulani, abu fulani. Hawajakosea, hawajakosea kabisa, ni utaratibu upo, wala hatua laumu kwa jambo hilo. Lakini tena wakifanya kuwa kama hujajiita abu fulani umekosea, tena huko wanakwenda mno. Maana siku moja mmoja aliniambia mimi, wewe unaitwa abu nani? Mbona wanakuita tu Sheikh Msabah, Sheikh Msabah, kwani wewe una mtoto? Nikamwambia nao, na mmoja na umri kama wako. Akanyamaza kimya yeye mwenyewe. Haya bwana, akamwambia ya Abal Hasan, ewe baba Hasani, kaifa asbaha Rasulullah, mtume kaamkaje? Qala asbaha bihamdillahi barian, ameamka kwa shukrani za Mwenyezi Mungu, ana nafuu. Barian manake ana nafuu, hana matatizo, yuko vizuri, kaamka vizuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nini? Bukhari. Kwa hiyo sikosa kuuliza hali ya mgonjwa. Niambieni saa ngapi? Basi kwa leo imetosha insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.